Ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote atakayezusha katika jambo letu hili, ma laysa minhu, ambalo si katika hilo, yani jambo ambalo si katika dini, mtu akalizusha, fahuwa raddun, ni lenye kuregeshwa. Riwaya hii wameafikiana al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika kuipokea. Katika mapokezi ya al-Imam Muslim akapokea pia kwa lafzi nyingine kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, man amila amalan, yoyote atakayefanya jambo, laysa alayhi amruna, jambo ambalo haliko katika dini, fahuwa raddun, ni lenye kuregeshwa. Katika kuifungua hadithi hii, ni sehemu yetu ya kwanza, tulimzungumza aliyenukuliwa hadithi hii, naye ni Asayida Aisha, tukaeleza tarehe yake kwa kifupi, kisha tukaingia katika kuizungumza hii hadithi. Leo katika sehemu yetu ya pili, tukizidi kuifahamisha hii hadithi, ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amezungumza kwa riwaya nyingi ambazo zimepokewa kwake yeye masala ya kuzusha katika dini, yani masala ya kufanya bid'a, kufanya uzushi katika dini. Mmoja katika matamshi aliyoyatumia ni hii hadithi ya tano katika kitabu Al-Arba'in An-Nawawiyya, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote atakayezusha, atakayefanya bid'a katika jambo letu hili, yani katika dini yetu hii, ma laysa minhu, jambo ambalo si katika dini, fahuwa raddun, lenye kuregeshwa. Miongoni mwa matamshi aliyoyatumia kuhusu masala ya bid'a ni lafdhi aliyopokeka nayo alimamu Muslim, Mtume alayhi salatu wasalam akisema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayefanya jambo ambalo haliko katika dini yetu, basi jambo hilo ni lenye kuregeshwa. Katika jumla ya matamshi aliyoyatumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, kullu bid'atin dalala, kila uzushi ni upotevu, wa kullu dalalatin fi nnar, yani kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar, na kila upotevu ni katika moto. Katika jumla ya matamshi aliyoyatumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yanayofungamana na masala ya bid'a ni hadithi Mtume akisema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila ha, yani yoyote atakayeweka katika Uislamu mwenendo mzuri, yani atakayezusha, atakayefanya bid'a mzuri katika Uislamu, basi yeye anao malipo yake na malipo ya atakayefanya bid'a kama ile. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na atakayefanya bid'a katika Uislamu bid'a mbaya, yani atakayeweka katika Uislamu mwenendo mbaya, basi atapata madhambi ya lile aliloliweka na madhambi ya atakayefanya. Siku zote katika dini hufai kushika sehemu moja ukakosa kutembea na kwingine kote, utapotea. Mfano wake ni kama mfano mtu aliyewekewa ubao, kichwa cha farasi kikawekwa huku, mguu ukawekwa juu, tumbo likawekwa kule, shingo ikawekwa kule, kisha ukaachiwa hivi, hebu eleza huyu ni nani? Hutoweza kujua kwamba ni nani farasi mpaka uchukue vile vipande ufanyaje, uviunganishe, ndio litakamilika lile umbile, utamtoa farasi picha yake. Na wakati mtu atakaposoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa mfano hadithi hii ya tano inayozungumzia masala ya bid'a katika Uislamu, ukisoma hadithi moja peke yake usiunganishe na hadithi nyingine, Utabakia katika akili finyo isopanuka, isoelewa ya kwamba yoyote atakayefanya uzushi wowote katika Uislamu huyo ni katika watu wa motoni. Utabakia katika msimamo hono. Na ukibakia katika msimamo hono, kuna masala yatakuja kwako wewe, ndipo pale mtu hufika akawa mkali, mdomo ukafungika, ikawa hana jibu la kujibu. Mfano wa masala, mtu ataambiwa si katika faradhi wala si katika sunna za Bwana Mtume Muhammad mtu kuswali rakaa sita za kutaka kuuliwa. Si kama mtuelewa na lugha, eh? Si katika faradhi iliyowekwa na Mungu wala si katika sunna za nani? Za Mtume Muhammad, mtu kuswali rakaa sita za kutaka kuuliwa. Yani anayetaka kuuliwa, ushaandikiwa kwamba wewe uenda kunyongwa ama uenda kuuliwa, kumalizwa, kukata shingo yako, basi uwaombe wale ambao wataka kukuua wakupe nafasi uswali rakaa sita. Hili halikuwekwa na Mungu wala halikuwekwa na Mtume. Liliwekwa na nani? Lilizushwa na baadhi ya masahaba. Sasa mbona watu ambia kila uzushi ni upotevu na kila upotevu ni katika moto? Matatizo yaje hapo. Si katika faradhi iliyowekwa na Mungu wala si katika sunna zilizofanywa na Mtume Muhammad mtu kuswali rakaa 1000 za sunna katika usiku mmoja. Sasa nani alifanya hilo? Bwana wa wenye kuabudu, Al-Imam Ali Zainul Abidin, Al-Imam Sajjad. Al-Imam Ali Zainul Abidin maarufu katika Uislamu, sahibu rak'ati al-alif, aliyekuwa akiswali raka 1000 kwa usiku mmoja. Kwa hivyo ukibakia katika kifungu kimoja hadithi hutoelewa, lazima utembee vifungu vyote alivyovizungumza Bwana Mtume Muhammad. Utakapotembea katika vifungu vyote alivyovizungumza Bwana Mtume Muhammad kuhusu suala la bid'a katika Uislamu, kuzusha, utafahamu kwamba kuna uzushi mzuri ambao ni katika dini na kuna uzushi mbaya ambao hautakiwi, si katika dini. Maana ya maneno haya ina maana katika dini ya Uislamu mimi nina nafasi ngapi? Nina nafasi tatu nimewekewa. Nina nafasi ya faradhi nilofaradhiwa na Mungu, ni lazima niitekeleze. Na nina nafasi nilowekewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ya sunna, nimeamrishwa nizifuate sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na nina nafasi ya tatu nimewekewa katika dini, nao ni nafasi ya at-tatawwu, ya kujitolea. Tayib, sasa ukija ukielewa nafasi ya kujitolea iko wapi, utaelewa katika hadithi ya Mtume aliposema man sanna fil islami, atakayeweka katika Uislamu sunnatan hasana, mwendo mzuri. Ukifasiri atakayefuata katika Uislamu sunna mzuri, wewe ni mzuka, huelewi. Hususan ikiwa ni msomi, yani mtu ikiwa ni khatibu ama ni mwenye kutoa darasa, akisema hadithi yasema man sanna, atakayefuata, taambiwa ni mzuka, hukusoma kabisa. Yani man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayeweka katika Uislamu mwenendo mzuri. Bimaana Mtume asema atakayefanya bid'a katika Uislamu, atakayezusha katika Uislamu mwenendo mzuri, falahu ajruha wa ajru man amilaha. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na atakayeweka, atakayezusha, atakayefanya bid'a katika Uislamu, bid'a mbaya, falahu wizruha, ana madhambi ya lile aliloliweka na madhambi atakayefanya. Kwa hivyo hadithi zatupatia nafasi ya kwamba katika Uislamu una nafasi wewe ya tatu baada ya faradhi na baada ya sunna, nafasi inayojulikana ya atatawwu. Ndipo pale utakapopata rakaa sita za mtu kutaka kuuliwa zilitoka wapi? Ni katika mlango wa tatawwu. Rakaa 1000 kwa usiku mmoja Alimamu Ali Zain al-Abidin akiswali alizitoa wapi? Ni katika mlango wa tatawwu. Tayib, mlango wa tatawwu katika Uislamu ama mlango wa kuzusha mienendo mizuri katika Uislamu ina masharti gani? Tuliyafahamisha kwamba masharti yake ni isikhalifu, yani isidhulumu faradhi yale utakaoyazusha na utakaojitolelea kutaka kufanya, yasitie dosari katika faradhi wala yasitie dosari katika sunna, na yasiumize afya yako na yasipoteze haki za unaowasimamia, na lile utakalojitolelea kufanya lisiwe litakwenda kinyume na sharia.
Ala sabili almithal, katika Uislamu pana saumu ya faradhi tumewekewa, maarufu saumu ya Ramadhani. Ama kuna mtu hajui saumu Ramadhani? Sote tunajua saumu Ramadhani faradhi. Katika jumla za saumu za faradhi ni mtu kuweka nadhiri. Katika jumla za saumu za faradhi ni saumu za kafara. Baada ya saumu ya faradhi kuna na saumu za sunna za kila wiki siku mbili, Jumatatu Alhamisi, za kila mwezi siku nyeupe na siku nyeusi, za kila mwaka Shawwal, 6 Shawwal na saumu yauma Arafa na alhamdulillah yahdikumullahu wa alaykum, saumu yauma Arafa na saumu ya Tasu'a na Ashura. Hizi ni saumu ambazo kwamba zajulikana za sunna. Tayib, baada ya saumu ya faradhi na baada ya saumu ya sunna hakuna saumu nyingine ambayo kwamba tumewekewa na Bwana Mtume Muhammad ila saumu ya tatawwu, ya mtu kujitolea. Tayib, sasa mimi nitaka kujitolea katika kuongeza kufunga kama alivyofanya sahaba Al-Bahili. Utaambiwa saumu yako utakaojitolea kutaka kuzidi kufunga isiwe itakukosesha kufunga Ramadhani faradhi, na isikukoseshe kuweza kutekeleza saumu za sunna, na zisikhalifu sharia. Zisikhalifu sharia vipi? Katika siku za mwaka mzima pana siku zimeharamishwa mtu hafai kufunga. Yani kuna siku za Idi mbili, siku za ayami tashriq. Bimaana saumu yako ya kujitolea baada ya kutekeleza faradhi na baada ya kutekeleza saumu za sunna isiangukie katika siku zilizoharamishwa katika sharia. Itakapogonga hapo saumu yako ya kujitolea, waambiwe wewe funga unavyotaka. Ndivyo alivyofanya yule Al-Bahili. Katika Uislamu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa hadithi ya 5 katika Al-Arba'in an-Nawawiyya iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim kutoka kwa Sayyida Aisha, Mtume asema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Insha Allah taala kwa kiasi hiki iwe hadithi imeeleweka, tusonge mbele insha Allah taala katika siku zitakazofuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atubarikie, atutakabalie toba zetu, azistiri aibu zetu, atusameh madhambi yetu, atupatie duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum fa aqim as-salah.